Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo niko na ndugu wangu Kishki wa Kigamboni, ni shekhe mkubwa sana. Tumekuja na ile kitu ambayo anasema mtume alishasema.
Naam.
Yaani vitu wote unaona katika hii dunia mtume alishasema. Kwa hiyo kitu wote anatokea sasa hivi mtume alishasema.
Naam.
Shekhe Omar Kishki, unazungumza nini mtume alizungumza ambao kitu anatokea sana sasa hivi?
Naam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishatabiri na akasema, la yatiyanna zamanu ala ummati yastahilluna fihi alhira.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam. Anasema mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani siwe juu yake, yani hakitofikia kiama katika umma huu mpaka watu wasidishe sinaa. Je, wewe hausini? Mume wa mtu hausini? Au mke wa mtu hausini?
Allahu akbar. Mtihani, mtihani, mtihani shekh. Wal harira.
Na nguo za hariri. Yani akisema nguo za hariri inamaanisha kama mwanamke anatembea masiwa iko nje, ndo amevaa hariri yenyewe, nguo za kujifaharisha. Kama amevaa kimini amejifaharisha, anafaa nguo nzuri, mwenzako jirani afai nguo nzuri, wewe amejifaharisha. Au vijana sasa hivi anakata ile kiduku kikuku sijui anaitwa, na nguo iko huku kwenye makalio, ndo sahariri zenyewe hizo.
Allahu akbar.
Kitu kingine
Wal qainati wal maazi.
yani na musiki sasa hivi jamani, nyumba zetu, nyumba zote anapiga musiki. Kila nyumba anakutana na baa, kila baa anakutana na nyumba. Kwa hiyo nyumba hizo zote atapiga musiki. Kama wewe ni shehe, mke wako akisikiliza taarabu ya Mzee Yusufu, naye kaingia katika musiki, akisikiliza Diamond Alikiba, naye kaingia katika musiki. Wallahi Mwenyezi Mungu atatuhukumu. Angalia wewe, asija akafaa hizo mafasi, akifanya sinaa, akicheza msiki, wewe ndo anakuwa amekamilisha zile dalili za kiyama. Kiyama imekaribia. Je, Mwenyezi Mungu anasemaje?
Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
Ogopa siku ambayo wewe mtu wewe anaofanya maasi atarudi kwa Mwenyezi Mungu wako, takandamizwa kwenye moto. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.